Nifundishe kitu kimoja. Naomba tufungue kitabu cha Efeso 6 mstari wa 18. Pastor Upendo ananifungulia NIV. NIV. Naomba tufungue Efeso 6 mstari wa 18. Jambo moja ambalo unapaswa kufahamu kwenye ufalme wa Mungu, ninaweza nikakufundisha principles zote za kuweza kutawala duniani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini kuna funguo mbili kubwa ambazo zinaweza kukusaidia kuhakikisha vile ambavyo Mungu alikusudia uwe unakuwa. Funguo ya kwanza inaitwa neno la Mungu. Hauwezi kufanikiwa kwenye ufalme wetu zaidi ya uwekezaji wako kwenye neno la Mungu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Hauwezi kufanikiwa kwenye ufalme wetu huu wa Mungu zaidi ya kiwango chako cha uwekezaji kwenye neno la Mungu. Kila mtu ambaye unamuona ana matokeo kwenye ufalme wetu ni mtu ambaye analipenda neno la Mungu, anakula neno la Mungu na analiishi neno la Mungu. Watu wote ambao hawaliheshimu neno la Mungu kama sauti ya mwisho kwenye maisha yao hawana matokeo. Na sijasema watu wanaoongea neno la Mungu. Sijasema hivyo, nimesema watu wanaoliheshimu neno la Mungu kama sauti ya mwisho kwenye maisha yao na kuliishi, au tu ndio wana matokeo. So uwekezaji wako wa neno la Mungu kwenye eneo fulani la maisha ndio utakaoamua kiwango cha kufanikiwa kwenye hilo eneo. Haleluya. Huo ni ufunguo namba moja. Kimsingi ndio ufunguo wa kwanza. Unaitwa maarifa au neno la Mungu kwa lugha moja. Lakini ufunguo wa pili unaitwa maombi. Haleluya. Na miguu hii miwili inafanya kazi kwa pamoja. Mtu akiwa na mguu mmoja, huyu mtu hawezi kutembea. Ukimkuta mtu ambaye ni mtu wa neno sana lakini hana maombi, anakuwa hana tofauti sana na Mafarisayo. Anakuwa ni mbishi asiye na matokeo. Yaani anaweza kaa na kubishia hapo, hapana, Kigiriki itakiwa ikae hivi, lakini mbona matokeo yako hayafanani na Kiyunani na Kigiriki? Why? Kwa sababu ana maandiko mengi. Kinacho activate the reality of the word of God to take a personality in your life is prayer. Ndio maana kama nakumbuka mliokuwa Sunday school nikasema hivi, baada ya kuheshimu neno la Mungu, you have to go into prayer, kuliombea hilo neno ndio linafanya uhalisia. Ni kweli ni ahadi ya Mungu kabisa, Mungu ameisema, na unaweza kuwa unatimiza kabisa, hauwezi kuactualize mpaka uingie kwenye chumba cha maombi kuomba hilo jambo. Haleluya. Haleluya. So ukimkuta mtu ambaye ni mtu wa neno sana, kwa maana naposema neno sasa naomba mtafsiri, mtu anaweza kawa wa neno kwa maana ile ya kukalili. Yani unajua kuna mtu anaweza kawa amekalili kabisa, azinie na mwanamke hana akili kabisa na ametoka kuzini. Maana yake ili neno halijageuka nini? Mwili. Kinachogeuza neno kuwa mwili ni maombi. Lakini ukimkuta mtu anaomba sana, hana neno, anaweza atakuja kuwa mganga wa kienyeji. Nimeeleweka? Ni ukweli. Unajua kwa sababu gani? Thank you Holy Spirit. Juzi nimsikia mtumishi wa Mungu wa kwanza, nimsikia John Anosike, lakini pia nikamsikia baba Pastor Dickson anaongea hilo jambo, akasema hivi, kitu pekee ambacho ufalme wa mbinguni na ufalme wa shetani wanakielewa ukiwa kwenye ufalme wa mwili au ukiwa kwenye ufalme wa roho ni neno la Mungu. Pia nilimsikia Bishop Gwajima anasema hicho kitu. Yaani kitu pekee ambacho ukiwa kwenye ufalme wa huu, ukiwa hivi physical, ukikiongea watu wa rohoni wanakielewa. Hata ukiwa upo uko rohoni ukikiongea kinaeleweka, ni neno la Mungu. Hujanielewa. Kwa mfano ukiwa kwenye ndoto, kuna viumbe ukikutana navyo kusema kwa jina la Yesu akiondoki. Unasema kwa jina la Yesu ndio kinakufuata vizuri. Umesemaje? Rudia tena. Akiheshimu kwa jina la Yesu, ila ukisema imeandikwa, umeshaua. Ndio maana mara kadhaa nimewafundisha, niliwahi kuwafundisha njia kadhaa za kutoa pepo au kuondoa pepo. Nikakwambia kuna ya kwa jina la Yesu na kwa neno. Hiyo ya kwa neno, ukikutana na viumbe ambavyo vinaelewa kwa neno, Utazungusha damu ya Yesu, utasema kwa jina la Yesu, utazungusha damu, utaita na moto na vitakusaidia na kuita huo moto na vitoki. Kwa moto wa Roho Mtakatifu naambia achana na moto mzee, umeomba sana moto, sema kwa jina la Yesu sasa hivi. Pepo ndo linakwambia hivyo, ukutana hivyo vyumba. Kama hujakutana navyo bado endelea kula mazoezi, sawa? Endelea tu, utafika tu. Ukikua kuwa Mungu atakusogezea kidogo ili uanze kufunga upya.